Hello na karibu Bongo Digital, mimi ni Voice of Siraj Mr. Hello again, na hizi ni updates na touchline kutokea hapa Bongo Digital. Na kama hauja subscribe hakikisha unafanya hivyo ili kupata habari zetu kwa wakati na kila muda kutokea hapa Bongo Digital, kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya ku-updates kwa yale matukio yote ambayo yamehappen duniani. Na moja ya video ambayo inasambaa katika mitandao ya kijamii hivi sasa ni ile video ambayo ikimuonesha Fahyma, kwa maana FAHYVANNY, akiwa katika msiba wa shemeji yake ambaye amefariki huko Mbeya. Fahyma bana ameonekana akiwa katika msiba huo kama kapo, kama mzazi mwenzie wa RAYVANNY, lakini pia kinachosemekana wawili hawa bado wapo katika mahusiano. Ni muda umepita na mambo yamekuwa ni mengi sana mtandaoni yakimhusisha RAYVANNY pamoja na Paula, lakini kinachoonekana kwa asilimia zaidi ya 80 wawili hawa bado wana mahusiano na inawezekana hawa watu wakaja kuishi pamoja, na kinachoendelea cha chini chini kuna vitu wanaendelea kuvifanya. Kama utakuwa unakumbuka katika moja ya posti ambayo alishawahi kuiposti Fahyma kupitia ukurasa wake wa Instagram mwishoni mwa mwaka 2022, alisema mwaka 2023 ataendelea na mwanamume ambaye alimpenda wakati ule mwaka 2015 I think. Kwa hiyo inawezekana mtu ambaye alikuwa anamzungumzia alikuwa ni RAYVANNY, na hapa tunamuona katika msiba, tunamuona katika mazingira ya ukweni. Maana yake kuna kitu ambacho kinaendelea kati ya hawa wawili. Wale ambao walikuwa wanasema kwamba wawili hawa wapo kwenye mahusiano, nafikiri kupitia video hiyo ambayo imetrend itakuwa imewapa majibu kuhusiana na nini ambacho kinaendelea kwa wawili hawa, RAYVANNY pamoja na FAHYVANNY kwa maana ya Fahyma. No doubt kuhusiana na wao tayari wameshazaa mtoto mmoja na inawezekana wakaendelea kuzaa watoto wengine kwa sababu ni kapo ambayo imeshindikana na vikwazo vya watu mbalimbali. Ni kapo ambayo inaonesha imedhamiria kuwa katika mahusiano, imedhamiria kuwa katika ndoa. Wanapendana hawa watu by the way. Wewe una mtizamo gani kuhusiana na taarifa hii na videos ambazo zinaendelea kutrend, ama unafikiri kapo hii ni ya kuzugia? Hakikisha umeweka comment yako hapo. Hizi ni updates na hii ni Touchline. Nikukumbushe kuendelea kujoin kama hujafanya hivyo kwa kubonyeza alama subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele mkono wako kulia hapo kwa kuruhusu taarifa kila wakati kutokea hapa Bongo Digital TV. I'm sign out.